Kitu ambacho nimepata mimi kama mimi, kitu nilichokijua, kitu ambacho kimenifungua ni kitu kimoja. Jinsi nilivyo, nilichokisoma kwenye somo alilofundisha mwalimu, jinsi nilivyo ni matokeo ya jinsi ninavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi nilivyo ni matokeo ya jinsi ninavyofikiri. Ningefikiri kwa mapana na ukubwa na imani kubwa zaidi, ningekuwa zaidi ya hivyo nilivyo.
Hivyo safi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Aha. Kutembea maombi Bwana,
Yasikie.
Amen. Karibu
Shalom, shalom. Mimi nimenoti kitu kimoja kwenye kutega.
kwenye kuweka mtego.
Tega kwamba nacheki hali ya hewa, najua genge linapatikana kule, mimi natega hapa. Hilo mimi nimenoti. Amen.
Tumesi yapi ya kwamba ponya.
Nimefurahi sana, amina.
Amen. Kwa sababu amepona, yani amesema nimepona hapo, si nimeona mtego wa kuweka.
Amen. Yaani mpaka nikafikiria kuna mtego mwingine uko hapa kwenye kilima hapa.
Pale.
Kwa sababu kuna watu wanashuka wengi hapa.
Pale.
Unaweka matunda unatega hapo vizuri. Wanaoshuka hapo hapo kwenye kilima. Wanaokwenda huko chini ni wengi.
Tumesi kwamba ponya. Amen. Ndio.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu na kuna mahali naenda kutega mahali. Amina. Kuna mahali.
Usituambie hiyo mahali, lakini tayari kuna mahali
Kuna mahali.
mtego unawekwa.
Sehemu nyingine huko Keko ndani huko.
Tulia basi, usiwaambie hiyo mahali wasijue.
Amina. Mimi nimejifunza hapa, nimenota hapo katika kutega.
Safi sana.
Kwamba nikicheki matatizo ya watu hapa. Okay, mimi natega hapa. Amina.
Baba, asante sana. Haleluya. Wake sawa, amepata hiyo kwamba kumbe nikiweka pale kitu fulani na Horace Tofela, asante, najua wewe ni mtafiti sana. Hiyo mitale wakeko yatafurugwa mpaka usiku. Hata kule kwa Machungwa unaingia kule pia. Kila mtaa ukipiga na injili piga, alafu angalia hapa, kumbe mkaa hamna. Hapa mandazi hayapo. Hapa tigo pesa hamna. Hebu sema ni tego. Mtu mwingine labda ndio unazidi kumeremeta mtu
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mkono hivi. Mungu ni mwema sana kwenye maisha yetu. Haleluya. Mimi nataka nikazie kidogo jambo lingine la msingi sana. Tujue ndani ya hii kanisa kuna vyombo vya thamani sana, akiwemo huyu kijana. Ni chombo cha thamani sana. Najua walokole mara nyingi tunaamini tu kwamba tutaenda mbinguni wakati tunaishi kwa shida duniani. Haleluya. Tunatakiwa tuishi vizuri duniani na mbinguni pia tukatawale.
Tuingie pia kwa amani.
Haleluya. Ninataka kukazia kipande kimoja tu. Wewe kijana mwenzangu wa kike na wa kiume, mama, baba, yote aliyokuwepo hapa. Kuna jambo moja amenifungua sana. Kumbe unapaswa kurudi nyumbani. Yaani ukitoka sasa hivi hapa, ukirudi kule nyumbani, kafanye tafiti, ugundue kuna shida gani. Yaani ipo shida pale.
Ili uweke mtego pale.
Exactly. Inawezekana wewe umesikia kama mahubiri tu, kachukue kafanyie mkazo huo. Kafanye utafiti. Umeona huyu mzee amekuja hapa akasema kwenye kile kilima pale. Na mimi naamini wewe kwenye mtaa wako kuna kitu utakiona hakipo, watu wanakihitaji. Usikae uangalia TV series na season, unapoteza nini? Muda. Haleluya.
Umesi.
Na kinanisumbua, kwa hiyo sio cha kwangu, mpelekee mwenye nacho. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Amina.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Asante sana, nasali kwa Lugano Maxwell. Asante sana. Mungu akubariki pande za Kiev. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumebarikiwa dada kuja pia kututembelea. Na Mungu akubariki sana. Mshirika wa rafiki yetu. Ale siku moja kitu umeongea mimi ndio siku hapo ukanifungua sana. Kwamba vijana sasa hivi natamani mzee aondoke lini ili kwamba auze nyumba au na mzazi naye anataka lini uondoke basi ukapange naye apate wapangaji. Sasa vijana wana vitu hapo. Yaani huyu jamaa katuambiaje? Vijana wa siku hizi kwa uvivu wao. Hataki atoke akahangaika atafute, anataka mzee afe awali yeye aende ili mali yale arizi yeye. Si ndio? Na mzee naye anataka vijana umeshasoma umekuwa nendeni na nyinyi mkapange ili nami nipate wapangaji. Nguvu yangu simebaki pale. Kwa hiyo tuache malalamiko. Malalamiko yote huwaga anafuta laana. Lalamiko lolote. Nyuma ya lalamiko lolote kuna faida yake ambayo unagawiwa la laana kwenye malalamiko yote. Oh, mzazi huyu kanifanyia, acha. Tena mjali huyo mzazi, mtunze huyo mzazi. Cha kwanza tu kakuzaa na kitu kingine Mungu akakufanyia. Hiyo bima penyewe kuzaliwa tu huwezi ukalipa. Kuanzia leo ukamheshimu mzee kwa jina la Bwana. Sema amen. Mtu mwingine Jai, karibu Rosi. Yaani tuwe mtu anakusumbua, sijajua utakuja kuniita ngapi. Haya, baada huyu basi utakuja na yes, asante sana, utakuja baada hapo atakuja na huyo mwingine. Karibu. Nataka tujue nini mmepata. Sasa nyie watu wa Facebook mbona mko vizuri? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza ni mshukuru mwalimu wetu hapa, kuna vitu vingi ametujenga. Nimekuwa nikihudhuria kidogo kidogo, kama jana nimekuja hapa saa 12 kama na madakika sana, lakini kuna kitu nilitoka nacho. Lakini pia na leo nimechukua kitu na siku zingine pia nimechukua kitu. Lakini nilichotaka nijifunze zaidi kwamba kumbe kuna vitu vingi tunavyo. Haleluya. Lakini tu pia hatutaki kuvitendea kazi. Lakini pia tunalalamika maisha magumu, vitu vingi haviendi, ila kumbe fursa tunazo wenyewe na tunatembea nazo kwenye vichwa vyetu. Ujinga tu umetujaa, hatutaki kuchukulia hatua. Haleluya. Ila kwa sababu ya mafundisho haya aliyotufundisha katibu, mimi naamini kila mmoja mmoja hapa akitoka, kila mtu aenda kutafuta nafasi Yaani saa hizi ukitoka mtaani kwako kaangalie gani.
leo. na hawa
Na kabla ya vyote ningependa sana mimi nilichojifunza sana kingine, tusiende sana kwenye vitu vikubwa kabla hapo mwanzoni hatujaanza. Hebu tuanze na hatua hii, afu uende mwisho wa siku utafika huko kwingine. Mungu awabariki sana.
Kwa hiyo tuanzie Yerusalemu, twende Uyahudi, twende Samaria.
Amen.
Asante, tumekuelewa, ni hatua ya Injili. Na kuna maombi tunapiga sasa hivi, sio mchezo. Si tunaingia sasa hivi kwenye maombi ya kuliombea jambo hili la uchumi. Tunataka hapa mavuno ya mwezi wa 12 hapa mpaka kule watu wanavuna vitu walio nini. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nampongeza katibu. Kuna ishu ya hofu. Watu wengi wameshindwa kufanya vitu vingi vizuri ambavyo vingeweza kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya kushauriwa na mtu ambaye pengine ni rafiki yako, ni mtu ambaye anakushauri kwenye mambo mengi, anaweza akakuzuia kufanya kitu kizuri ambacho kinaweza kukuvusha. Kwa hiyo Biblia imesema kwenye Mwanzo 1:28, amesoma katibu, kwamba ametuagiza twende tukaongezeke. Sasa kama kuna kitu kimoja unakifanya kinakuingizia fedha, ongeza na kingine, ongeza na kingine.
Yes.
Na unapofanya hicho kitu fanya kwa ufanisi. Nimeshawahi kusema hapa siku moja, hakikisha unafanya hicho kitu mpaka watu wasahau jina lako.
Wasahau
jina lako. Kuna watu tumesikia wanaitwa mama chapati, sijui mama mapikipiki, sijui mama manini, si ndio? Ni kwa sababu kile kitu anakifanya vizuri.
Ikamtoa kwenye dada Rosi, sasa hivi amekuwa mama pikipiki.
Yes.
Mama wa madaladala.
Yep. Kwa sababu amebobea kwenye kile kitu, anakifanya yani kwa nguvu zake zote na kwa akili zake zote ziko pale. Lakini watu wengi unakuta anaanzisha kitu leo, akipata changamoto kidogo anaacha, anaanzisha kingine. Kesho tena anapata changamoto anaacha, anaanzisha kingine. Ndugu yangu, wewe maisha yako yote utakuwa ni mtu wa kuanzisha vitu Na havifiki na huoni mafanikio, yani utakuwa unaishia tu kuanzisha vitu na kuviua, kuanzisha vitu na kuviua.
Mungu atusaidie.
Kwa hiyo mafanikio ni lazima ufundishwe, yapo na yana kanuni zake hizi ambazo katibu anazisema na anajua ataendelea kufundisha zingine. Kwa sikiliza hizo kanuni ukizifuata. Kwa kitu cha kwanza unatakiwa ujue, kitu cha pili ufanye. Kitu cha kwanza ufanyeje? Ujue hichi anachokwambia katibu, kanuni 1 2 3, labda ili ufanikiwe ufanye hivi, matajiri wanafanya nini? Umeshajua, nenda kafanye, utafanikiwa. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Tumesi Janet, karibu. Ya mbingu kwamba ya kwamba Yesu. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nimekuwa na bahati sana kushiriki ibada ya leo na nikapata somo zuri sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Barikiwe sana kaka. Amen. Mimi pia katika somo la leo nimepokea vitu vingi sana. Lakini kimoja alianza kugusia kaka pale kuhusu hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu hofu, kushauriwa na watu ambao sio wataalamu au walishashindwa. Amini kile kinachotoka ndani, ile wanasema intuition yako ya ndani, iamini sana, alafu maana ndio sauti ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuongezea, hivi wale wakoma walisemaje? Maana kuna wimbo kabisa watu wamewaimbia. Tukibaki hapa tutakufa, tukienda wanaweza wakatuua tukakufa. Kwa hiyo bora tuende tukafe huko huko. Bwana Yesu asifiwe.
Wakikuwa potea pote.
Ukishasikia msukumo ndani yako, amini, fanya uchunguzi, jua kile kitu, chukua hatua. Usitake kukaa sana kupanga mipango ambayo haitakaa itimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema kuna kitu kinaitwa riski. Ni unajitupa, unapambana huko mbele kwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu kimetukwamisha sana watu wengi, hofu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapochukua hatua ya kufanya, kunakuwa na changamoto. Usibadilishe njia, umeamini, yani lenga shabaha na lenga ile nguzo ya mwisho pale pale. Yani hata kama unakutana na changamoto gani, usisahau ile focus yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mafanikio yako yapo kwenye kushinda ile changamoto.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Barikiwe sana, ninawapenda.
Asante sana. Haya, karibu na wewe. Mungu akubariki sana. Haleluya. Yes, Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mwitikieni Chicago, mbona mnanyoza nyoza?
Namshukuru
Semeni amen.
kwa kweli nasimama hapa manake nilikuwa mhanga mojawapo wa hofu na kufanya biashara.
Unatetemeka.
Nilikuwa naogopa hivi nikifanya biashara nitaweza kweli?
Ndio maana mzee pale akasema nimegundua ni hivi nilivyo ni kwamba ni ndivyo nilivyokuwa nafikiri, si ndio?
Kitu kingine nilikuwa najiuliza ni kufanya biashara tena nitakuwa niwe na hela nyingi sana. Nitaka kufungue biashara labda ya viatu, nifungue biashara ya vipodozi, lakini ukiangalia hela hamna. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli nimejifunza kwa masomo ya hapa kwamba unaanza na kidogo kidogo, iko unakifanya, baadaye kinakuja kuwa kitu kikubwa. Kwa hiyo nashukuru sana